Naweka msisitizo kwenye maradhi ya figo kwa sababu figo ni organ muhimu sana, na watu wengi sana wanaumwa haya maradhi ya figo saizi kwa sababu ya kutokufahamu aidha kwa vyakula wanavyotumia ama matatizo sugu ya UTI pia yanaweza yakasababisha hizi changamoto. Sasa kwenye hii video, bila kupoteza muda, tuangalie mboga ambazo ni bora zaidi kwa watu wenye matatizo ya figo ama watu walio katika riski ya figo ama wale watu ambao wanapenda kujilinda dhidi ya maradhi ya figo. Na orodha hii ni kama ifuatavyo. Chakula cha kwanza ama mboga ya kwanza ni cabbage. Cabbage ama cabbage. Unaweza ukasema, oh, mimi sipendi cabbage, sifanyi nini, lakini nikwambie tu kwamba cabbage ni miongoni mwa vyakula bora sana ambavyo unaweza ukavitumia, na unaweza ukatengeneza sauerkraut, kwa maana ya kwamba unaikatakata tangawizi ya nini cabbage yako, unatia chumvi, alafu unaiacha hata kwa wiki moja, unakuwa unapikicha, unatikisa, unatikisa, kitakachotengenezwa pale ni moja kati ya vyakula bora sana ambavyo unaweza ukawa unavitumia kila siku. Mboga nyingine ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kiungo, lakini pia kinawekwa katika kundi la mboga ama vegetables. Tunajua ni kwa namna gani kitunguu saumu ni kizuri na kinaweza kikawa na msaada mkubwa sana kwenye afya yako. Kuna masomo mengi sana nimeelezea na namna gani bora ya kutumia kitunguu saumu. Mboga nyingine ni kitunguu maji. Kitunguu maji kinaenda sambamba na kitunguu saumu, vinakuwa na ile sulfur kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo vinasaidia ku maintain ile blood pressure. Blood pressure ni moja kati ya vitu vinavyoongoza kwa kuua figo. Watu wengi sana wana matatizo ya blood pressure, high blood pressure, shinikizo kubwa la damu ambao yanapelekea kuharibika kwa mishipa ya damu kwenye figo na kuharibu figo kwa ujumla. Mboga nyingine ni spinach, moja kati ya vyakula bora sana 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 spinach. Lakini pia tuna carrot, juice ya carrot ama kwa kutafuna ama kwa kuunga kwenye mboga ni nzuri sana sana sana, hasa kama figo yako ina yale majeraha ama zile injuries. Lakini pia tuna pilipili hoho, hasa ile yenye rangi nyekundu, pilipili hoho yenye rangi nyekundu yoyote inafaa, pilipili hoho ya kijani, ya njano ama nyekundu, zote ni super super super, lakini kama utapata ile nyekundu ni the best sana sana. Na mboga nyingine ni beetroot ama beets. Beetroot ama beets ni miongoni mwa vyakula ambavyo ni vizuri sana, ni mboga nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia kila siku na ikakusaidia sana, hasa kama una matatizo haya ya figo ama uko katika riski ya kupata haya matatizo ya figo. Hizo ni baadhi ya mboga ambazo unatakiwa kuzitumia ikiwa uko kwenye changamoto ya watu wenye changamoto ya matatizo ya figo ama uko katika riski ama una lengo la kujikinga. Lakini angalizo ni kwamba kama una maradhi ya mawe kwenye figo, hivi vyakula nilivyovitaja, hizi mboga za majani sometimes huwa zinaweza zikawa zinaongeza tatizo. Kwa hivyo kuwa makini, kapime kwanza. Ukishajua ni kidney stone ama ni mawe kwenye figo, basi inabidi utumiaji wako wa mboga za majani unapaswa kuwa wa uangalifu sana, na unashauriwa sana kutumia mboga za majani zenye rangi nyeupe kama vile vitunguu, kama vile cabbage, na sio zile zenye ukijani ulioiva sana, kwa sababu zenye ukijani ulioiva sana zina oxalate ambayo ni miongoni mwa component ambavyo viambata vinavyosababisha kutengenezwa kwa mawe kwenye figo. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.